Rais William Ruto amesema kuwa iwapo angekuwa mnyonge na kuruhusu kelele za wapinzani wake kumzidi, basi Kenya isingeshuhudia maendeleo yanayoendelea kwa sasa. Kulingana na rais aliyezungumza Ikuluni Nairobi, lengo lake ni kuibadilisha Kenya na kuifanya kuwa taifa la kiwango cha juu kama Singapore, Norway na China. Aidha, alisisitiza kuwa kura ya jamii ya Mulembe haitamwezesha kuwa rais iwapo zaidi ya watu milioni 1 kutoka eneo hilo hawatajiandikisha kama wapiga kura. Electin Odera na taarifa kamili.
Rais William Ruto ametilia nta masikioni.
Miaka 3 tumefanya mambo, lakini sio kwa urahisi. Watu wamenipigia kelele, wakanifanyia maandamano, wakanitukana, wakanifanyia nini, lakini mimi nimekaa ngumu.
Kulingana na rais, shinikizo la wapinzani wake ni kelele tupu za chura ambazo haziwezi kumzuia ng'ombe kunywa maji.
Watu walikuwa wanapigia kelele, oh, sijui tusifanye housing. Wakanifanyia maandamano hapo, wakanipeleka kotini, wakanifanyia nini, tusifanye housing, hii housing levy, sijui nini. Wewe umekuwa Zakayo. Leo nyinyi ni watu mnaishi Nairobi. Nairobi inabadilika ama haibadiliki?
Akizungumza katika ikulu ya Nairobi baada ya kukutana na kikosi cha AFC Leopards, rais amesema kwa miaka 3 ambaye amekuwa uongozini amefanya makuu yasiyo ya kutilia shaka.
Tulikuwa sawasawa na Malaysia, tulikuwa sawasawa na Korea, tulikuwa sawasawa na Singapore miaka 60 iliyopita. Leo hizo nchi zote ziko first world. Sisi bado tunang'ang'ana karibu na huko third world. Makosa ilitokea wapi hapa?
Lakini kinachompandisha mori zaidi ni kwamba angelitaka jamii ya Mulembe imfae zaidi katika uchaguzi ujao, ila anahisi haijajitokeza kwa uzito.
Kuna watu Western Kenya, watu milioni 1.5 wako na ID, wana voters card na wanasumbua sisi watu hapo kwa shopping center, eh? Wanatupigia makelele, eh? Mnasumbua hapo na kupigia sisi sukuti. Mtu unapiga sukuti na una kura, unatusaidia na nini?
Vile vile amefichua mpango wa serikali wa kujenga viwanja 33 kote nchini ili kuboresha talanta za vijana na kuongeza mapato yatakayotokana na viwanja hivyo. Electin Odera, NTV.